Kwa hiyo ndugu mtangazaji Beda, unasikia? Kwa hiyo ndo niko hivyo, unaona? Kwa hiyo mimi nilikuwa nawaambia, mimi nilikuwa na washauri hapa, hasa watoto hao wa 2000 hapa. Wanakuja, unajua wanakuja moto, wako moto hao 2000. Unakuta mtoto binti mdogo anabeba baba hilo. Unaona? Mimi nawaangalia nasikitika sana, nawaonea huruma. Ukimwambia ah, wewe acha, ulishapita na za wenzako. Unaona? Haya, huyo baba anayekuchukua na mimi nani mzee? Ah, si yule huyo ana hela zake. Yaani watoto wanakuja wako moto. Kuna wengine wako hapa hapa mtaani, hata shule ndio walikuwa wamalize mwaka huu form 4 hawajamaliza. Mimi nakwambia Eh, unaona wako moto, yani ni wengi, wengi wanapikishiwa na pikipiki.
Wameingia kwenye haya mambo.
Jameni, wazazi, walezi, naambia hebu jaribu kuongea na ongea na binti yako, ongea na kijana wako. Unaona, ukimwi bado upo. Kwa wanavyokuja wanadanganywa na vichipsi, sijui simu ya simati. Unaona, wanakuja ndo watakuja kusambaza, na tunataka mwaka huu 30 iwepo mambo ya ukimwi hakuna, isaulike mwaka 2030. Kwa hiyo jaribu kuzungumza nao, tuzungumze, tusionee haya. Usimwone mtoto wako wa kiume aibu, usimwone mtoto wako wa kike aibu. Ongea naye, zungumza. Kama unampenda sema naye, usione soo. Unaona? Sasa wewe mwache, mchekee, anakuletea vihela hapo, mchekee, anakuja vichipsi na nyama, cheka, analetwa sijui na pikipiki, sijui na gari, we cheka, furahi. Mtoto anaingia, wewe mama huko nyumbani, baba huko nyumbani, mtoto anaingia sijui saa 4, saa 2, na wewe unachukulia tu poa tu, poa tu. Mimi nakwambia mtakuja kulia. Kama na wewe binti wewe, na wewe kijana, na yani wote wanaume wanawake, kama unaweza, kama utaweza kutumia hizi dawa maisha yako yote, basi wewe fanya tu ngono unavyotaka fanya. Kama uwezi, kama tu paracetamol tu kunywa tu inakuwa ni ugomvi, acha. Acha, haya mambo bado yapo, acha, tulia, olewa, oa, basi tulia na huyo mwenza wako. Wewe mama, baba anasafiri, wewe unafanya mambo yako eti sijui Serengeti, sijui Serengeti, sijui Serengeti bia, sijui Serengeti nini, unajua mwenyewe, sijui Serengeti mbugani, itakutoka, itakutokea puani. Na wewe baba huko huko umesafiri, unakuja na wewe huko kule na unavuta mule, unavuta, unabadilisha. Jiangalie, take care, kuwa makini ndugu yangu. Ninavyokuambia hivi, hakuna mtu anayekuelimisha ambaye anatoka kwenye hewani anakuja kukuambia. Unaona? Anakuja kuelezea. Maana ukiona watoto wanakuja resi hivi na ukiangalia simu zao smart, hebu fungua huko mitandao angalia wanavyojirusha watoto wadogo. Unaona? Alafu sisi wazazi tunawachekea. Vihela vile wanakuja vihela sijui vya 20,000, 50,000, tunajua mwanangu, mwanangu. Wewe sema mwanangu. Unaona? Mtoto yuko huko analia eti leo mimi na mawazo, sijui mpenzi wake sijui kamfanyaje, sijui kamfumania, sijui nini. Na wewe unasema wewe mwache tu. Na unakaa unapiga simu, mbona wewe, mbona wewe umemfanyaje wewe? Acha hizo. Haya mambo ndio unafanya mtoto wako wa kiume eti kapewa kwa na mshanga sijui vihela sijui ni nguo kanunuliwa eti ametinga nini, na unafurahi. Unaona mwanao mjanja unalipiwa kodi, shauri yako. Unaona? Kama kweli unapenda watoto wako, kuwa mkali kwa nini swala kuwa mkali. Fuatilia saa 12 hamna mtoto kutoka, wawe nyumbani. Baba ukiingia nyumbani wakuta watoto wako wote wapo, hamna eti oh, sijui kaenda kwa mama nani yuko pale, sijui kwa wote wawe nyumbani. Unaona? Wawe saa 1 ngapi wawe ndani. Hebu baba simama kama baba, wewe simama ukiwa ni baba, kichwa cha nyumba. Sio kama kuna wengine hapo unakuta wenyewe tena usiku ndio wanatoka. Nakutana nao wako huku saa 4, wako huku sijui saa 3, wako huku, baba yuko ndani na mama, watoto wa kike kabisa, watoto wa kike hao 2000. Nawaona hata ninavyozungumza hivi wenyewe nao wanajua, wanajijua. Naona wengi, sio mtaa wangu, sio mtaa mwingine mwingine, nawaona.
Mwingine umeona anapita na mwanaume, wanajiona wajanja, wamepakizwa kwenye pikipiki wanaondoka, wamekaa watatu, yeye kakaa katikati, au wanaenda huko afu wanakuja wanarudishwa pikipiki. Mtoto mdogo, unaona, mama umetulia tu, baba umetulia. Why? Kwa nini? Mi inaniuma, mi nakwambia, unaona, yaniuma. Ukiwaambia unaanza kusema oh, wewe mnoko tu, wewe hauna lolote
Mtazamaji, Adolfu anaongea kitu ambacho anakifahamu, manake amepita maeneo mbalimbali katika historia yake kama ambavyo ulikuwa ukifuatilia. Kwa hiyo usia ama ujumbe anaotoa akiwa anamaanisha, na yeye anajua alikopita sehemu mbalimbali na mpaka sasa hivi alivyo. Kwa hiyo anachokwambia ni kitu anachomaanisha, na anaongea kwa hisia kali kabisa ili kukusaidia wewe unayeangalia, wewe mzazi unayeangalia sasa hivi, lakini pia mtoto, binti yako, kijana wako ambaye pia yeye ameamua kujitoa muhanga kumsaidia ushauri ili asipotee. Tafadhali zingatia sana. Na Adolfu na mimi tutafanya jitihada pia za kuongea na balozi wa mtaa wake tuweze kujua naye anasemaje, anamfahamuje Adolfu na mambo mengine kama hayo. Tunakuahidi kwamba
na mwenyekiti.
tutamtafuta mwenyekiti wa kijiji wa mtaa huu, kitongoji hiki, lakini pia na Monica pia tutamtafuta. Najua aliongea naye kwenye simu live moja kwa moja tulisikia, lakini Monica amekuwa ni mtu mwema sana kwa Adolf, naye tutamtafuta tupate wasaa wa kuongea naye pia tusikie yeye anasemaje, kwa kumuona, kumtazama na kumsikiliza. Basi mimi ni kushukuru sana Adolf kwa mazungumzo ambayo tumeyafanya kwa leo, na tumaini tutatafuta nafasi nyingine tena kuendelea kuongea.
Unajua ndugu mtangazaji, sababu mimi najua mimi ninavyowahimizia hawa, unaona? Ninavyowahimizia hawa, mimi amenikuta mimi si nilikuwa mjanja bwana. Na mimi nilikuwa mjanja hivyo hivyo. Oh, naona mjanja wenzangu huko, naona mbona mimi ndio nawazidi kete napewa hela. Ndio maana mimi ninavyozungumza na nyinyi wazazi na walezi na hata nyinyi wenyewe na wahusika. Unaona, nilikuwa najiona mjanja, mwisho wa siku ndo kama haya. Sasa wewe ukiniamini sawa, tunashukuru. Wewe usiamini utabaki hivyo hivyo, usiamini kama Aisha, unaona, na wengine msioniamini kilalili haya. Lakini nishawaelezeaga, nishawaambiaga kila Angel yule mwanamke wa Mdage nishawaambia, unaona, Mama Dori Dori nishawaambia. Na si kwamba unajua hapo watakuja kujiuliza sasa, kwa nini huyu wa Ado, kwa nini asikae na mwanamke? Hata wewe mtangazaji unaona utajiuliza eti umeshaniuliza kwa nini? Ndio, sio kwamba wanawake hawapo, wapo wengi, unaona, umenielewa? Nilikuja kama nishawahi kama kuna kilipo hapo nilishapita nishaongeaje. Kumpata mwanamke mzuri, dada mzuri, utampataje? Unaona? Na mchio sio uzuri tu wa sura, sijui shepu, unaona? Tabia yake, je, ni mzuri? Je, huyu hata ni nyanyapaa? Maana mimi nilijua nikipenda nimependa. Sasa nikikupenda, mara wewe unaanza huko, mimi nisipo na wewe huko huko kona zako. Utakuwa unaninyanyapaa, nikija naumia moyo wangu. Kwani unaninyanyapaa? Sio kuninyanyapaa tu, sio umechelewesha kupika chakula, sio hujanipikia. Unajua mapenzi, unajua nani mweshi na ndugu Beda, mapenzi yanauma. Alafu kuna wengine nilikuwa naomba hapa. Naomba kama una sababu ya kuongea usichukue namba yangu. Kuna dada mmoja hapa alinitafuta usiku saa 6. Huyu dada anaitwa
Usimtaje, usimtaje tafadhali, usimtaje tu jina, elezea tu alifanyaje.
nionyeshe namba zake.
Usimtaje jina wala usionyeshe namba zake. Elezea tu, na akiona hii atajua hii ujumbe inamhusu yeye, alifanyaje.
Huyu dada kwanza kuna mwingine alikuwa ananitafuta, akaambia nataka nije, akaambia wewe usiku haiwezekani, hata kama yanzini. Nikamkatalia huyo dogo huyo, nikamkatalia, nikamwambia huko huwezi kuja usiku. Mara sijakaa akaja kupiga huyo dada.
Mwingine.
Akaniita jina Adolfu, vipi? Safi. Nikamwambia safi. Kwema kwema. Nimekuona kuna interview ya ChazBeda. Nikamwambia asante. Sasa Adolfu, uko wapi? Nikamwelezea.
Akaambia basi njoo, nakuomba njoo hapa, njoo hapa Mianzini. Nikaambia hivyo usiku saa 6, njoo. Niko hapa Mianzini. Nikamwambia hapana, siwezi kuja. Akaambia njoo, unajua ni nini? Mimi kweli nimekupenda, nilivyoona pale ongea yako nini, unaona? Nimekupenda. Nikaambia sio ghafla ghafla, unaona? Ah, usinifanye hivyo Ado, nakuomba, nimekupenda. Nikakaa na uharakini. Sasa au sikiza, fanya hivi, njoo hapo na nikupatie hela. Nikaambia pesa si utume tu kwenye simu. Ah, njoo hapa simu sina hela kwenye simu, njoo tuchukue huko. Nikaambia haiwezekani. Na mimi kweli ndugu watazamaji, mimi hata uniite mimi sijui unitoa peti sijui njoo hata hapa barabarani sitoki. Mimi nikishajifungia mlango nimejifungia, sitoki ng'o. Sasa usianze kunihangaisha eti njoo chukua, kama huwezi kutuma hela kwenye simu, si utatuma hata kesho, unaona? Lakini sio niambie eti njoo, unaona? Nikamkatalia.
Kwa hiyo anasema nimeshakupenda mimi. Anasema amekupenda.
Kaniambia nimekupenda, unaona?
Ni kama vile alikuwa anakutongoza wewe.
Si alikuwa ananitongoza kanipenda, unaona? Na sio hao tu wengi tu nani chazi kuonyesha message wananiambia nakupenda, unaona? Naomba nije tuonane. Ah, mimi nawapotezea tu. Unaona? Mimi nampigia simu namuuliza, alafu kuna mwingine tena akaniambiaje? Mimi nikashangaa mwingine hata sijamtongoza ananiambiaje, kama kweli unanipenda, kama kweli unanipenda nitumie 10,000. Hebu naomba tata nionyeshe tu hiyo tu nani chazi ili hata watazamaji waone.
Hiyo message alikutumia.
Hata hiyo tu alisema kama unanipenda nitumie 10,000. Sasa mimi.